Karibuni sana. Ila magereza nimelipenda sana. Ya, unajua kwa sababu watu wengi hawajui what is taking place kwenye maeneo ya magereza. Lakini tuna kesi kama hizi za kina mama ambao wanaweza kuwa walifanya kosa, lakini ndio hivyo tena. Maana mimi nakumbuka kesi yangu moja hapa na kabinti na nimekachukua. Mama alipokwenda kutembea magereza kule ndio akaenda akachukua kale katoto. Kwa hiyo ilichukua muda kidogo, inabidi kuandika, sijui kuomba kwa dasi na vitu gani, lakini tukakamilisha. Sasa mtoto yule amezaliwa magereza. Okay. Kwa hiyo kaanza kulelewa katika mazingira hayo na nini. Sasa mama alipokuja kuniambia nikasema hapana. Kataathirika sana kisaikolojia. Okay. These are the things ambavyo ingetakuwa vikishajulikana mapema, natafuta namna ya kuwa offload kule, matengenezo utaratibu mwingine. Mama akimaliza mambo yake basi yanakuja baadaye yanakuwa sorted out. Basi kwa hiyo tumekachukua. Hiyo kanaendelea vizuri tu. Alafu uzuri kako bright. Kanaitwa ka Joyce. Sasa nikasema hawa watu wa aina hii unaweza kukuta wako wengi huko kwenye magereza. Kwa hiyo mkichukua fursa kama hizo wakati mwingine ni nzuri sana. Na kujaribu kudiscover kama kuna watoto wote ambao wamezaliwa. Maana wengine wanakwenda kule wakiwa wajawazito. Amecommit offense basi. Maana kama huyu I don't know what happened, lakini maelezo ni kwamba si waligombana nini na mmewe akiwa mjamzito, and then akakimbilia nadhani limpi or something, akampiga mmewe, mmewe akafa. Naona? Kwa hiyo sasa akabaki ni yeye. Kwa hiyo sasa baada pale kesi kama kawaida ikaanza, basi akamwambia peleke tu mahali panapostahili, kama jifungulia huko. Naona? Sasa kwa hiyo mkiwa na kundi ambalo mnajalijali vitu kama mimi, concern yangu zaidi ni wale watoto. Kuona namna gani tunaweza tukawaokoa. Akitoka pale akipata mahali salama basi unakuwa umemsaidia sana. Umemsaidia sana.
Na ili la ziara za wilayani, ili nimelipenda sana. Kwa sababu hatuwezi kuwa hapa mkoani na kule wilayani ndo kuna wenzetu. Unaweza kukuta hata hajui kwamba hana amani, lakini hana amani. Ila hajui kwamba hapa nilipo amani sina. Kwa hiyo hii itatusaidia kwenda kuwaelimisha kina mama wenzetu kwamba jamani, sawa, pamoja na kwamba pako shwari, hakuna bunduki, hakuna nini, lakini bado kuna ile amani. Unakuta mama yumo humo ndani ananyanyasika, lakini hana hata mahali pa kwenda kusema apate ushauri. Unakuta watoto, maana sisi ndo wadau wa watoto namba moja. Kwa hiyo unakuta na watoto nao wana, ili sasa iweje ili uweze kukabiliana na changamoto ambazo wanakabiliana nazo. Kwa hiyo inabidi lazima kuwaambia siku hizi kuna madawati, unaenda pale unazungumza na siri yako inakuwa ni siri. Na mama waziri wetu wa maendeleo ya jamii huyu mama Dr. Dorothy Gwajima, naona analikazia sana kwamba kila tunapoenda kuongea tuongee hiki kitu. Inajitahidi sana kupambana na ukatili wa watoto. Ukatili wa watoto, ukatili wa wanawake. Japo wanasema eti na kina baba, lakini wenzetu wana miguvu. Sisi tuna nguvu ya nani? Ya ushawishi na nguvu ya kuweza kubadilisha mambo. Lakini wenzetu wana nguvu sasa kukupiga. Kwa hiyo ndio maana tunawaweka namba moja kina mama, namba moja watoto wote, wa kike na wa kiume. Tena sasa hivi wa kiume ndio naona wako hatarini. Unajua tuliwekezaga sana kwa watoto wa kike. Tukasahau kwamba na wa kiume nao wanatuhitaji. Kwa hiyo mtoto wa kike ukifanya hivi, mtoto wa kike jamani mimba, mtoto wa kike. Sasa hivi ndio imekuwa mbaya kwa watoto wetu wa kiume. Kwa hiyo amani yetu ni kuhakikisha kwamba hata watoto wetu wako kwenye amani.
Tumeanza, tulikuwa bado hatujaonana naye. Kwa hiyo tumekuja kama kuja kumuona, kumjulia hali, tujue kwamba mama yetu, kwa sababu ndo mlezi wa taifa. Idara ya akina mama Umoja wa Amani Kwanza, yeye ndo mlezi wa taifa upande wa akina mama. Kwa hiyo sisi tunajua tuna kiongozi wetu mkubwa na tunamjali na tunajua kwamba anajua tupo. Kwa hiyo sisi tulichokifanya ni kwamba tumepewa maagizo na Viongozi wetu idara ya kina mama taifa, kwa hiyo tumekuja kuwawakilisha, lakini pia angalau kupiga stori na mama. Kwa sisi tumekuja kumsalimia tu, tupo hapa kwa ajili ya salamu, lakini pia tuweze kumueleza kwamba idara ya akina mama Umoja wa Amani Kwanza mkoa wa Dodoma tupo na tumesimama imara na tayari tumeingia kazini. Kama juzi tulitoka magereza kwa ajili ya kwenda kuwatembelea akina mama wenzetu ambao wako kule ndani wanatumikia kifungo. Kwa hiyo hatujaishia hapo tu, bado tunaenda kuwatembelea watu wengi, lakini hatuishii hapo. Bado kuna mama ambaye amekamata msukani. Kwa hiyo lazima twende tuangalie zile kazi ambazo mwanamke mwenzetu anazifanya. Tuko kwa ajili ya kutembea na kwenda kuonyesha ile miradi ambayo imekamilika na ile ambayo bado, kuonyesha kwamba akina mama kama akina mama tukipewa kijiti tunaweza, na kuwaonyesha kwamba mama anafanya kazi. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya ziara ambazo tutaenda kuzifanya. Kwa hiyo tumekuja kupata baraka kwa mama kwamba sisi tunaingia kazini. Ndio.
Beautiful.
Umoja wetu tokomeza uhalifu.
Ndio nguvu yetu. Okoa jamii ya Kitanzania.
Kina mama oye!
Oye!